Matumaini yangu ubuheri wa afya, na kama afya yako haiko sawa basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na afya yako ikae sawa, ili tuweze kwenda kuzitazama taarifa ambazo zimetikisa sana huko katika mitandao ya kijamii. Bana, kunako katika mitandao ya kijamii kwa sasa taarifa kubwa ni kuhusiana na Chama kuhusu kutoka Simba na kuhamia katika klabu ya Young Africans. Bana, kabla hatujafika mbali, ngoja nikuelekeze namna ya kufanya ili kuwa mwanafamilia wa media hii ambayo inakupa taarifa kamili na taarifa sahihi za michezo. Bana, bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo pembeni chini ya video, lakini pia ifate kengele itakayotokea pembeni ibonyeze. Utakuwa umejipatia uhakika wa kupata taarifa mara tu baada ya kuposti. Bana, kunako katika klabu ya Young Africans inatajwa kuwa Chama tayari wameshakwisha kumalizana, yani sasa hivi mambo ni moto, kinachobakia ni kutambulishwa. Lakini kama tunavyojua kwa sasa Engineer Hersi Said hayupo Dar es Salaam, yuko zake Serengeti ambako yuko na mchezaji kutoka Morocco, mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya PSG. Tunamzungumzia Ashraf ambaye yupo na Engineer Hersi Said huko katika mbuga za Serengeti huko Kilimanjaro. Bana, kuna taarifa ya klabu ya Yanga imeripotiwa kumnasa kiungo Clatous Chota Chama kwa mkataba wa mwaka mmoja mara baada ya nyota huyo raia wa Zambia kutosaini katika klabu ya Simba mkataba wake ulipofika kikomo. Aidha, meneja wa habari wa mawasiliano wa Simba Ahmed Ally kupitia Instalive amethibitisha kuwa Chama hatakuwa hana mkataba na wekundu wa Msimbazi na hatakuwa sehemu ya kikosi cha wana Simba ambao wanatarajiwa kuondoka siku chache kwenda huko Misri katika kufanya kambi yao ya pre-season. Lakini ameweza kuthibitisha kwamba hatakuwepo katika kikosi na hatakuwepo katika sehemu ya kikosi kabisa katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Lakini pia akaongeza na kusema kwamba kama mchezaji atachukuliwa kutoka Simba kwenda Yanga, basi mchezaji huyo hawana mpango naye, lakini kama mchezaji ambaye wana mpango naye hawawezi wakamruhusu aondoke. Hayo ndio yalikuwa ni maneno yake Ahmed Ally. Lakini mara baada ya kuposti kukawa na comment nyingi sana hapo chini, na mimi nikasema nikupitisha katika comment kadhaa wa kadha ili uweze kujua ni watu gani waliweza ku comment na ni nini kilichoweza kukomentiwa hapo chini. Kwa hiyo nikusomee baadhi tu ya comment hapa. Huyu anasema tulishawazoea kutupa taarifa za uongo za ujanja ujanja, yatatokea tu ni yale yale kama ya msimu uliopita kuwa wachezaji hawajapata muunganiko mzuri. Lakini huyu hapa akasema semaji la kafu umetisha sana. Lakini huyu hapa akasema aondoke tu kwa sababu hatuna mpango naye, hakuna ofa nyingine atatupa tofauti na alicho nacho sasa hivi. Lakini kuna huyu hapa anasema Yanga hawawezi kumchukua huyu. Lakini huyu hapa anasema